Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala nabii sallallahu alayhi wasallam ala alihi wa ashabihi ajma'in. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaomfuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Nina furaha kubwa biidhnillahi jalla wa ala leo katika siku hii ambayo ni Jumatatu tarehe 20 ya mwezi huyu biidhnillahi jalla wa ala ndani ya mwaka 2025 kuwa tumetembelewa na baadhi ya TV za Kiislamu hapa Burundi biidhnillahi jalla wa ala kwenye markazi yetu Al-Hikma. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala TV hizi ambazo zinazofanya mengi katika nchi yetu kwa kutumikia Waislamu na jamii, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzikubalia matendo yao, pakiwemo An-Nusra TV, Abdi John TV, Raisi TV, Amigo TV, Al-Amnu TV, Shamsuddin TV na Habibullah TV. Hizi ni TV ambazo zimetuamkia leo hapa ofisini kwenye Al-Hikma Foundation Burundi hapa kwa kuja kututembelea biidhnillahi jalla wa ala, na tunawakaribisheni katika ofisi zetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie ziara hii iwe ni ziara manufaa kwetu sote ya Rabbal Alamin.
Tunashukuru sana Sheikh kwa ukaribisho wenu, na sisi kuja hapa ni kheri. Usituoni tupo wengi ukasema ukawa kama vile unaogopa. Ni wanahabari na hapa hakuna ambacho tunakitafuta isipokuwa ni habari. Sheikh, kuna ambaye yuko anakuona kwenye mahutba, anakuona kwenye masafari, anakuona kwenye mengi sana. Anatamani kumjua Sheikh Ismail Gogos, majina yake, amezaliwa wapi, masomo yake na mengine, labda mdadavua mwingine ambao Sheikh kama Sheikh anaweza akatupa ili yule ambaye anatufata aweze kumjua kiundani zaidi. Sheikh Ismail Gogos, tafadhali.
Kwa ufupi, Sheikh Ismail Gogos ni kijana miongoni mwa vijana ambao wamezaliwa hapa Burundi katika jiji la Bujumbura biidhnillahi jalla wa ala, mzaliwa wa hapa na nimekulia hapa mpaka katika miaka ya 12, miaka yangu 12, na baada ya miaka 12 biidhnillahi jalla wa ala nikawa nimejielekeza katika nchi ya Holland. Na baada ya hapo msafara wangu wa maisha ukaanzia huko baada ya miaka 12 ya kuzaliwa katika nchi ya Holland biidhnillahi jalla wa ala, na baada ya hapo nikawa nimehamia katika nchi ya Belgium, na kwa sasa makazi ni katika nchi ya Belgium biidhnillahi jalla wa ala.
Wengi huwa wanakufahamu tu kama Sheikh Ismail Gogos, lakini hili neno Gogos ni jina ambalo lilopewa na wazazi au ni jina ambalo lilipangwa na watu?
Ili Gogos kwa kweli ni jina la babu yangu mzaa mama yangu. Ni jina la babu yangu mzaa mama yangu ambaye alikuwa anaitwa Gogos. Alafu pia mjomba wangu ambaye ni mtoto wa kwanza mzee Gogos alikuwa anaitwa Ismail Gogos, na mimi nikapewa jina la mjomba wangu, bimaana moja kwa moja likafika ninazoleka na mimi moja kwa moja hivyo kuitwa Ismail Gogos.
Na ikiwa wewe ni mzaliwa wa hapa nchini Burundi, jijini Bujumbura, katika miaka yako kabla hujaelekea nchini Ulaya, katika njia ambayo ulipita katika kuitafuta elimu, ni yapi masomo ambayo ulipata fursa au kubahatikiwa kuweza kuyapitia na kuweza kupata elimu hapa nchini Burundi?
Masomo yangu ya kwanza katika msafara wa kuitafuta elimu ya sheria au elimu ya dini, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa masomo ambayo yanaitwa Madrasatul Hussein. Madrasatul Hussein, haya ni masomo ambayo mashehe wengi au mashehe wote katika nchi ya Burundi walipita ndani yake. Mashehe zetu wakubwa wakubwa wote, walimu zetu walisoma katika madrasa hiyo ambayo inaitwa Madrasatul Hussein, inapatikana Baba Buyenzi, barabara ya 8 namba 10. Mimi ni mwanafunzi wa pale na nimeanza kuhifadhia Qur'ani katika hiyo madrasa, nimeanza kusoma Kiarabu katika madrasa hiyo na nilipasoma mpaka somo la sita. Baada ya somo la sita ikabidi nikawa nimefeli katika mtihani wa somo la sita, nimefeli. Lakini jamaa zangu wengi wakawa wameruhusiwa kwenda kusoma katika Madrasatu Tahdhib ambayo inapatikana Bwiza kwa Sheikh Abdul Aziz zama hizo, na mpaka leo ingaliki. Lakini ikawa nimekataa, nikasema mimi sitabaki hapa. Baada ya jamaa zangu kuwa wataelekea Bwiza, na mimi nikaelekea Bwiza huko, nikarejea tena katika somo la sita kwenye darasa la Mwalimu Ali. Mwalimu Ali ambaye ni mwalimu wa mashehe. Kwa sasa Mwalimu Ali ni mwalimu katika mji wa Muyinga, maarufu sana, wal maarufu la yuarraf. Ni mwalimu wa mwalimu, mwalimu wa mashehe, na mimi nikawa niko miongoni mwa wanafunzi wake ambao nilisoma darasa la sita kwake. Na baada ya hapo nikawa nimeweza alhamdulillah rabbil alamina, nikawa nimeendeleza katika madrasa tahdhib kwa Sheikh Abdul Aziz, kwa Sheikh Abdul Aziz hapo Bwiza binillahi jalla wa ala, pamoja na masheikh zetu wa Masri ambao walikuwa wanasomesha hapo zama hizo.
Na katika njia yako hiyo hiyo ya kuitafuta elimu ulibahatikiwa kuhifadhi musahafu mzima wa Qur'ani na ukaukamilisha kwa hifdhan au ilikuwaje?
Katika zama hizo za mtoto, katika njia ya kuanza kuhifadhi Qur'an mwanzo, kama kisi nimeeleza hapo mwanzo kwamba nimetoka niko mdogo miaka 12 naelekea Ulaya, lakini nimetoka Burundi nilikuwa sijahifadhi mshafu mzima, nilikuwa sijakamilisha, lakini juzu 10, juzu 12 zilikuwepo, kwa sababu nili katika miaka hiyo ya nyuma ningaliki hapa Burundi niliweza kushiriki musabaqat Malik Abdul Aziz ad-Dawliya litahfidh al-Qur'ani hapo Saudia, pamoja na ndugu yangu Sheikh Mashaka Jumaa ambaye ni miongoni mwa masheikh wasomaji wa Qur'ani wazuri katika nchi hii. Lakini nitoka hapa nilikuwa sijaweza kukamilisha mshafu mzima biidhnillahi jalla wa ala kwa kuelekea Holland.
Na vipi ilikuwaje safari yako ya kuelekea nchini Holland?
Safari yangu kuelekea Holland ilikuwa ni safari ambayo madhumuni yake ilikuwa ni safari naelekea katika nchi ya Libya. Nilikuwa naelekea kuiwakilisha nchi yangu Burundi katika mashindano makubwa ya kwanza ya Qur'ani International. Mashindano ya kwanza mwaka 2004 ambayo yameandaliwa na nchi ya Libya kwa kuwakusanya wasomaji wa Qur'an dunia nzima. Na mimi Burundi nikawa nimechaguliwa miongoni mwa hao watu au miongoni mwa vijana ambao watakaoelekea katika msafara huyo kwenda kuiwakilisha Burundi, na nikawa nimechaguliwa na Markazi Islami ambayo iko hapa Burundi hapa, pamoja na mzee wetu ambaye ni Jamal Baghdad, ndio kiongozi wa marakizi zote za Kiislamu nchi ya Afrika zote. Akawa amenichagua mimi niweze kuiwakilisha Burundi katika nchi ya Libya. Lakini katika makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala nikawa nimepita katika nchi za Ulaya huko. Katika kwenda Libya nikawa nimepita Ulaya, na wakati wa kurejea nikafanya istikhara kumuuliza Allah Subhanahu wa Ta'ala nirudie country au nibakie zangu hapa Ulaya nianze maisha yangine biidhnillahi jalla wa ala. Istikhara ikawa imenipa nibakie Holland biidhnillahi jalla wa ala, na nikabaki hapo.
Na kwa kumalizia, ni kipi ambacho kilikupelekea haswa uweze kubakia nchini Ulaya licha na kuwa utarudia kwenu Burundi?
Kwa kweli miongoni mwa malengo makubwa ambayo yalikuwa ni sababu mimi kubakia katika nchi ya Holland, mimi katika asilia yangu kwanza niko mdogo ni mtu ambaye napenda uhuru sana. Napenda uhuru sana. Na katika hali ya kuwaza ya kwamba nikibaki Ulaya nitaweza kuwa na uhuru zaidi ya hapa nyumbani. Nilikuwa naishi na mangu mdogo na familia na bano na nini, nikasema huenda nikibakia Ulaya nitakuwa niko peke yangu, nitakuwa na uhuru zaidi. Bi maana miongoni mwa malengo makubwa ambayo nifanya nibakie Ulaya ni katika hali ya kutafuta uhuru wa nafsi yangu, afu baadaye na katika hali ya kuweza kuboresha maisha ya uchumi au maisha ya dunia haya ya kiuchumi ya kihali biidhnillahi jalla wa ala, kama gisi malengo ya watu wote ambao wanakaa kwenda Ulaya. Na mimi malengo yangu yalikuwa ni hayo.
Naam, tumepata kusikia Sheikh Ismail Gogos kutoka hapa Burundi kufika Libya na baadaye kwenda Europe, Holland huko. Na malengo la kubwa tumesikia kwamba kutafuta uhuru na labda hali ya kiuchumi kidogo kubadilisha. Lakini Sheikh Ismail Gogos, malengo tumeyasikia. Lakini malengo ambayo sasa hivi tunamuona Sheikh Ismail Gogos ni mwingine katika sawa na yale malengo ambayo tuambia, kwa sababu tukiangalia Sheikh ameenda kwa ajili ya kiuchumi na uhuru na mengine, lakini bado Sheikh tunamuona kwenye dini, na tumezoea kule nchi kule za nje, na sana kwenye hotuba zako unatuambia kwamba watu wa kule dini kabisa ni kama hawana. Vipi Sheikh, mbona bado tunakuona kwenye dini na wakati umeshatembea katika nchi ambazo pengine dini sio sana kivile?
Mimi nadhani miongoni mwa sababu ambayo imetufanya kuweza kubakia katika istiqama, nadhani sababu ya kwanza ni kuwa mwanzo wetu wa maisha yetu Tulianza maisha yetu na kuambatana na Qur'ani. Nadhani yani sababu kubwa ya istiqama mpaka leo ni kwa sababu macho yetu tumeyafungua hali ya kwamba tuko na mushafu tunaisoma na tunahifadhi Qur'an. Qur'an bi maana ni miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimetufanya tubaki kwenye istiqama. Jambo la pili, wakati tulikapojielekeza katika nchi ya Holland, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatujalia tukawa tumejiunga na baadhi ya masantre za Kiislamu ambazo ziko pale, baadhi ya misikiti na njo misikiti yetu ya Ulaya ndio masantre, inakuwa ni masantre, yanakuwa yameeneza mambo yote, na hiyo misikiti au masantre inakuwa wasimamizi wao ni masheikh wakubwa wakubwa. Alafu na mimi Allah kanijalia, kitu cha kwanza ambacho nilifanya wakati nifika Holland, nilijielekeza moja kwa moja msikitini au katika masantre hayo, na mimi nikajiunga nao biidhnillahi jalla wa ala, na nikaanza marhala ya pili katika hali ya kwanza kuitafuta elimu ya dini katika santre hizo Ulaya biidhnillahi jalla wa ala, hasa katika nchi ya Holland.
Naam, tumepata kujua ni namna gani Sheikh bado uko kwenye katika istiqama. Moja kwa moja nikupeleke katika safari ambazo tumekuona Sheikh ukizifanya, safari ya Oman na safari pamoja ya Dubai huko, lakini tuanze hapa Oman. Hii safari ilikuwa vipi na nini malengo ya kule safari kukupeleka na mapokezi yalikuwa vipi Sheikh? Tunahitaji kujua kuhusu hili.
Kwa kweli namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kuona amenipa fursa ya kuweza kuitembelea nchi ya Oman. Nchi ya Oman fadhila zake ndani za hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fadhila ambazo ziko wazi, ziko wazi sana, ya kwamba Mtume aliwasifu watu wa Omani kwa ukarimu wao, aliwasifu watu wa Omani kwa tabia zao, aliwasifu watu wa Omani kwa akhlaq zao. Hata kabla ya Uislamu ni miongoni mwa watu ambao waliopokea Uislamu kwa kiurahisi sana pindi Uislamu ulikawafikia biidhnillahi jalla wa ala. Na ukarimu wao ni ukarimu ambao unajulikana dunia nzima na unajulikana kwa kila ambaye anakayekwenda katika nchi ya Omani, gisi anavyopokelewa, gisi watu wa Omani tabia zao ni nzuri. Waomani kila nafasi ambapo utakapowakutana katika nchi zote, hata Ulaya, Warabuni, ukikutana nao unaona huyu ni Muomani, tabia zake zinakuashiria moja kwa moja ni Muomani. Bimaana sababu kubwa baada ya kupata sifa zote za Omani hizo, alafu Allah kanijalia biidhnillahi jalla wa ala nikapata mwaliko wa harusi ya familia miongoni mwa familia za Kiomani, familia zetu, ndugu zetu ambao ni wa karibu sana, familia ya Suleiman ibn Muhammad al-Harithi, familia ya Anti Azza binti Said al-Ma'mariya. Hizi ni familia ambazo na familia za Kisharji ambazo zilikuwa zimeoana ndani yake, wakawa wamenipa mwaliko rasmi ya kuweza kuhudhuria katika harusi hiyo biidhnillahi jalla wa ala, na mimi ikawa ni fursa kubwa sana ya kuweza kuitembelea nchi ya Oman. Bi maana malengo makubwa ya ziara ilikuwa ni mwaliko rasmi wa kwenda kuhudhuria hafla azifaf, hafla ya harusi ya familia hizo ambazo ni familia kubwa katika nchi ya Omani. Alafu malengo yengine kwenda kukutana na ndugu zetu ambao wako pale Omani wengi sana, ambao wamezaliwa Burundi, wameishi Burundi, tumeishi nao wazee wetu, kwenda kukutana nao biidhnillahi jalla wa ala. Na huenda katika safari unakwenda na malengo mengi tofauti. Hayo yalikuwa ni machache miongoni mwa malengo ambayo ilikuwa ni ya ziara kwenda Oman.
Naam, hapo hapo kunako safari yako ya kwenda nchini Omani. Licha na Omani, Burundi ni moja miongoni mwa nchi ambazo Uislamu bado upo nyuma na unahitaji mambo mengi, miongoni mwa hayo elimu, maendeleo. Hii safari yako ambayo ulipata fursa kuelekea nchini Omani, ni kipi ambacho labda ulikiwasilisha kule ili kuhakikisha unauendeleza Uislamu nchini Burundi?
Kwa kweli katika kama gisi nilivyozungumza, ziara zangu nyingi ambazo ninazifanya zinakuwa ni ziara ambazo zina malengo mengi tofauti ndani yake. Na miongoni mwa malengo hayo ambayo yananifanya mimi safari zangu niweze kuzungumzia, huwa napenda kuzungumzia sana maendeleo ya jamii yetu ya Kiislamu, maendeleo ya nchi yetu biidhnillahi jalla wa ala, na kuifanya nchi yetu iweze kujulikana katika hizo nchi ambazo tunazotembea ndani yake. Na miongoni mwa malengo pia vile vile tuliweza kuwafahamisha Waislamu ambao ni Waomani wenye kuishi katika zile nchi. Pana baadhi yao wengi wana miaka mingi hawajaja Burundi, hawako Burundi, lakini tuliweza kuwapa mukhtasar wa pale ambapo tunapofikia jamii yetu ya Kiislamu hapa. Wanapenda kujua sana jamii ya Kiislamu inafikia wapi. Tuliwaeleza kuhusiana na jamii ya Kiislamu na tukawaeleza ya kwamba tuna mashruu ambao ni projet imeanzishwa na Mheshimiwa Mufti wa Burundi Sheikh Salum, ambayo ni ya kujenga ofisi makao makuu ya COMIBU biidhnillahi jalla wa ala. Tukawaeleza mashruu hiyo, tukaipanua, tukawahamasisha biidhnillahi jalla wa ala, ili ikiwa huenda haujui miongoni mwa hao ambao tuliwafahamisha au tuliwaeleza, baadhi yao wanaweza wakajituma wakawa wamechangia katika sisi kufanikisha katika jengo hilo ambalo la COMIBU. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema adallu ala khairi kafa'ili, yule ambaye anakayewahamasisha watu katika khairi anapata thawabu kama ile ile ambayo wale watu ambao watakao wamewahamasisha wakifanya, na yeye pia atapata thawabu kama wale ambao watakaotenda thawabu hii. Bi maana miongoni mwa malengo ya ziara hizo ni kwenda kuwaonyesha Waislamu katika hizo nchi maendeleo ya nchi yetu tunafikia wapi, na kuhamasisha vile vile maendeleo ya Waislamu na maendeleo ya nchi yetu vile vile, ili waweze kuja katika nchi yetu, waweze kuinvest ndani yake, waweze kuwekeza ili ya kuijenga jamii yetu na kuijenga nchi yetu biidhnillahi jalla waala.
Kwa hiyo unawaambia nini Waislamu hususan wa nchini Burundi, kile ambacho watarajie nini kutoka nchini Oman?
Kwa kweli Omani ni miongoni mwa nchi ambazo miaka yote huwa zinasapoti projet nyingi za hapa nyumbani Burundi. Kwanza kuanzia katika hukuma ya Omani, kuanzia katika gouvernement ya Omani, kupitia katika maasosiasio mengi ya kheri Omani, kupitia katika wafadhili binafsi wa Omani. Omani ina nafasi kubwa sana katika michango yake, katika mengi ambayo inakayotusaidia katika mambo mengi katika nchi yetu, kupitia katika upande wa COMIBU, upande wa jamii ya Kiislamu, katika kujenga masomo, kujenga misikiti. Omani na fadhila kubwa biidhnillahi jalla waala kwetu sisi Warundi au sisi Waislamu wa Burundi, pia na COMIBU. Hata gari ambazo mnaziona ambazo mufti anatembelea na zingine hapo ni miongoni mwa support ambayo Omani iliweza kutusapoti biidhnillahi jalla waala. Bi maana matarajio yetu sisi kwa Omani ni matarajio makubwa sana kuhusikana support yao, na wala wasichoki kutusapoti. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yadhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu apotezi ujira wa wale ambao watakaojitolea katika kuendeleza jamii yao na Uislamu biidhnillahi jalla waala.
Sheikh, tumepata kusikia mengi na sababu ya safari yako kutoka hapa Burundi hadi Omani, na ni mengi ambayo tunapata kusikia kwa ndugu zetu ambao wanatumika huko Omani na wengine ambao wanaenda huko kutembea na mengine, kwamba watu wa Omani na sehemu zingine tofauti kwamba wana manhaji ambayo sio sahihi, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamefika pale Omani na ni mengi ambayo umeyaona. Ni unaweza ukasahihisha aje kuhusiana na hili jambo ama kuhusiana na hizi kila ambazo zipo?
Unajua jambo la muhimu ambalo inabidi vijana wetu kwa sababu unajua Waarabu wamesema au maulama huwa wanasema lau sakata man la ya'lam laqalla alkhilaf, laiti wangelinyamaza wale ambao wasiojua katika dini yake Allah subhanahu wa ta'ala, khilafu zingekuwa ndogo biidhnillahi jalla wa ala. Bimaana hayo ambayo unayazungumza tunayasikia au yanasemekana huku na kule, sababu kubwa ni sababu ambapo wale ambao walikaozungumza katika masala ya dini mengi, hasa katika hususan masala ya kuhusikana itikadi za watu, masala ya kuhusikana kuwakafurisha watu, walizungumza wale ambao wastahili kuzungumza, ndio maana khilafu au fujo ikawa nyingi. Lakini laiti wangezungumza wale ambao wanakao wako na haki ya kuzungumza, nadhani hizi khilafu au hizo balbala ambazo zinapatikana za utovu wa adabu hazingekuwepo biidhnillahi jalla wa ala. Omani ni miongoni mwa watu ambao waliopokea Uislamu mapema, ni miongoni mwa watu ambao masha Allah tabaraka arrahman, akhlaqi zao, tabia zao ziko vizuri, wana madhehebu yao ambao ni madhehebu al-Ibadhia, ndio ambao wanakwenda ndani yake. Na katika madhehebu yote yale ambayo yapo, pana mazuri yake na pana mabaya yake, pana upungufu wake, lakini hauwezi ukaja moja kwa moja ukawahukumu watu moja kwa moja, hasa katika vijana wetu leo, na kuwakufurisha watu na kuwatoa watu ndani ya Uislamu, inakuwa sio insaf wala sio manhaj jinsi wanavyodai au manhaj ambayo ni ya masalafi ya kuwakufurisha watu moja kwa moja, kwa sababu manhaj ya kuwakufurisha watu ni manhaji ndefu, inahitajia elimu ndefu na inahitajia wale ambao watakuwa na haki ya hizo ya haki ya kuweza kuzungumza katika hayo mambo. Wallahu a'la wa a'lam.
Na kabla hatujatoka, tubaki kwanza hapo hapo Oman, kabla hatujatoka na safari nyingine.
Shekhe, kuna watu ama kuna wale ambao walikuwa karibu na wewe, ambao mlikuwa nao Omani, pengine ambao uliishi nao, na kuna chochote labda unataka kuwafikishia kupitia TV zetu ambazo ziko hapa, ama kuna lolote ambalo ulitegemea kwamba tutakuuliza kuhusiana na Omani lakini haulisikii, insha Allah ni wakati wa kulifikisha.
Kwa kweli kabla ya kumaliza kikao chetu hichi biidhnillahi jalla wa ala, pamoja na TV za Kiislamu hapa Burundi, nitakuwa mwizi wa fadhila ikiwa kama pana baadhi ya watu siwezi nikawataja wala nikatoa shukrani zangu kwa wenyewe. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ametuambia, man la yashkuru nnasi la yashkuru Allah, yule ambaye hatawashukuru binadamu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamshukuru. Nimependa kwa kweli katika mimbari hizi ambazo ni mimbari za media niweze kuwashukuru wale ambao walikao niarifu katika mahfali yao biidhnillahi jalla wa ala, na wale ambao walikao nipokea mapokezi ambao ni ya kifalme, wale ambao walituonesha mapenzi ambayo sio ya kawaida, wale ambao walikao kuwa nasi katika msafara wetu mpaka mwisho biidhnillahi jalla wa ala, ambaye ni Sami ibn Suleiman al-Harithi, Suleiman ibn Muhammad al-Harithi, Azza binti Said al-Ma'mariya, Khadija binti Said al-Ma'mariya, Ahmad ibn Khalfan al-Ma'mari, Muhammad ibn Said al-Ma'mari, Salih ibn Said al-Ma'mari, Safiya binti Ahmad al-Ma'mari, pamoja na ndugu yetu ambaye ndio alikuwa anatutembeza huku na kule, ambaye ni Sheikh Salum, mtoto wa Abdul Mafir, ambaye yuko hapo Omani, ambaye alikuwa ni tuko naye saa zote, anatutembeza, anatubeba huku na kule, katuonesha mapenzi ambayo sio ya kawaida, ambaye ni Salum mtoto wa Abdul Mafir, pamoja na ndugu yetu Salum ambaye Salum Slim ambaye alikuja kutuona. Alafu na tuna mzee wetu pale, baba yetu, ami yetu ambaye tunamwita Papa, yuko pale, Papa yuko pale, ambaye babake mdogo na Sheikh Salum Mafieri, mtoto Abdul Mafieri. Hawa ni watu na wengine ambao huenda siwakumbuki wala si majina hayanijii. Hawa ni watu ambao walitupokea mapokezi ambayo ni mapokezi ya kifalme. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia yote katika mizani mema zao biidhnillahi jalla wa ala.
Naam, moja kwa moja tuelekee sasa Dubai ambapo ulionekana vile vile uliweza kupata fursa ya kutembelea Dubai. Katika nchi ya Dubai ulipata fursa ya kuonana na vijana wa Kirundi ambao wanapatikana pale katika muhadhara ambao waliouandaa. Ni lipi ambalo ulilolifikisha pale kama Waislamu ambao wanaopatikana kule hususan Warundi?
Kwa kweli nimetaka kutoa kwanza shukrani zangu za dhati mara nyingine kwa shekhe wetu ndugu yangu ambaye nimesoma naye Sheikh Mubaraka Mufti. Sio jamaa, ni jamaa wa mutoto, ni rafiki wa ni mkubwa wangu kidogo, lakini ni rafiki wa mutoto ambaye tumesoma naye katika Madrasa Tahdhib, ambaye kwa sasa anapatikana katika nchi ya Dubai na ni miongoni mwa wenye wanaharakati wakubwa katika nchi ya Dubai katika jamii ya Kirundi. Mufti Mubarak, naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie yote katika mizani mema yake ya Rabbal Alamina, ambaye ametufungulia kikao chake hicho ambacho tunakutana Warundi, tukakusanyika pale na tukayatoa maelekezo na mawaidha na da'wa na kuwaelekeza Waislamu tena vile vile ambao ni Warundi wanaishi katika nchi ya Dubai, kuwahimiza namna gani watakavyokuja katika nchi yetu tena kuja kuinvestir, namna gani watajikamata katika hizo nchi, kwa sababu mwisho wa maisha yao Dubai ni Burundi. Na tukawahamasisha vile vile kuhusiana jengo la Komibu binillahi jalla wa ala, ambalo ni jengo la umma, sio jengo la mtu, sio jengo la mufti, sio jengo la kadhi, sio jengo la shekhe fulani, ni jengo la umma, ni jengo ambalo linakuja kuwakilisha umma wetu biidhnillahi jalla wa ala, kuheshimisha umma wetu. Tukawahamasisha waweze kujitolea, watoe mali zao, waagize dirhamu ili ya kuweza kuchangia na kuhamasisha katika maendeleo ya jamii yetu biidhnillahi jalla wa ala.
Naam, na vipi safari yako ilikwendaje na mapokezi vile vile yalikuwaje? Na uliitwa huko Dubai au ulitumia fursa ya kuelekea huko?
Safari yetu ya Dubai ilikuwa ni safari nzuri biidhnillahi jalla wa ala, na mimi mara nyingi huwa nasafiri katika nchi ya Dubai. Lakini mara nyingi na kama nimezungumza, safari zangu zinakuwa zina malengo mengi ndani yake. Lakini safari ya Dubai sikwenda rasmi eti madhumuni nimeitwa kwenda kutoa muhadhara, hapana. Safari yangu ya Dubai ni safari ya biashara, ni safari ya kwenda kupumzika, na vile vile ilikuwa ni safari ya kidawa, kwa sababu napata fursa ya kuweza kukutana na ndugu zangu Warundi na kuweza kuhamasisha kusikana nchi yao na kusikana maendeleo yao biidhnillahi jalla. Lakini mapokezi yalikuwa ni mazuri, tansiki inakuwa ni nzuri, na kuwa ni nafasi ambapo ninafikia, wanakuja kunichukua, wanatubeba, wanatuleta, wanatukirimu biidhnillahi jalla waala. Natoa fursa hii ya kuwashukuru ndugu zangu wote ambao wako katika nchi ya Dubai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wajalie na waendelee na wala wasiishie hapo biidhnillahi jalla waala. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apoteze ujira wa wale ambao wenye kuyafanya mema
Naam, baada sasa ya kuisikia safari ya huko Omani na Dubai na sasa umerejea nchini Burundi, ni kipi ambacho umekuja umekifungasha kwa Waislamu nchini Burundi?
biidhnillahi jalla waala. Kile ambacho tumekifungasha na tuko tunakiandaa katika markazi yetu hii Markazul Hikma hapa Burundi, pana mengi ambayo tunaandaa kwa minajili ya kunufaisha jamii, na pana yale ambayo kwa sasa yako yanatengenezwa na sio mbali sana biidhnillahi jalla waala, mtaitishwa tena ili muweze kuona ni kipi ambacho kwa sasa tuna baada ya safari yetu ya Oman na Dubai tunaandaa nini hapa katika Markaz Al-Hikma. Ni jambo letu ambalo linaandaliwa na litakuja karibuni biidhnillahi jalla waala, litakuja wazi na mtaitwa tena kwa mara nyingine kwa kuweza kulitangaza na kuliweka wazi biidhnillahi jalla waala.
Shekhe, tunashuhudia nchi ni kama vijana wameisha wote, ni kama wote safari zao ni huko Dubai, wengine mpaka viwanja, nyumba zinauzishwa, wanaenda Dubai. Shekhe, umefika Dubai, umepaona Dubai na pengine harakati za pale umezizoea, umeziona. Shekhe, usia umoja kwa huyu uvumi na hizi safari ambazo tunaziona, wengine mpaka viwanja vinauzisha, unasema aje kwa TV ambazo ziko hapa, kama vile Shekhe umetembelea mji ule umeujua, ujumbe wako?
Kwa kweli kusikana Dubai ni nchi ambayo naijua na naifahamu sana, kwa sababu mimi mwenyewe nimefanyia kazi pale miaka 5. Nilikuwa na kampuni pale ya marketingi zaidi ya miaka 5, nilipaikaa Dubai napatembelea sana, kazi zangu nyingi ziko pale. Kwa kweli nasaha yangu kubwa kwa vijana wetu ambao wanatoka Burundi wanaelekea Dubai ni kwamba cha kwanza wasafishe nia zao ya madhumuni yao wenyewe ya kwenda kufanya kazi Dubai, wasafishe nia zao biidhnillahi jalla waala. Jambo la pili, ningewapa nasaha ya kwamba pindi utakapofika katika vile viwanja, kwa sababu sisi ni watu ambao tuliotangulia katika viwanja miaka mingi tunaishi nje huko, wajitahidi malengo yao, yani mission zao na vision zao, malengo yao ambao wanayatafuta na muono wao ambao kiliwabeba kule viwe wazi sana. Yani wajitahidi mission na vision ziwe wazi sana, kwa sababu zile nchi kabla haujaenda ndani yake, tuzungumzia Dubai na Dubai ulama moja, kabla haujaingia ndani yake, yale ambayo unakuwa unayasikia na pindi unakapoingia katika zile nchi ni mambo mawili tofauti. Unakutana reality ya maisha, reality ya gisi ulikuwa unawazia ni tofauti. Bi maana tujipange biidhnillahi jalla wala, kuwa na malengo ambayo yatakuwa yako wazi, yatakusaidia wewe kuweza kubaki katika msimamo na kujua unatafuta kitu gani. Hayo tu ni machache ambayo nimetaka ni wapi, kwa sababu bila malengo, bila mission, bila vision, bila kujua unataka nini, unaelekea wapi, utaikaa miaka mingapi pale, utajipanga aje, itakusumbua, kwa sababu ni nchi ambazo ziko katika spidi kubwa. Nchi za Dubai, Ulaya, ni watu wanatembea katika spidi kubwa biidhnillahi jalla waala. Inabidi ujitambue na ujue unataka kitu gani, na biidhnillahi jalla waala mafanikio yapo, maendeleo yatakuwepo biidhnillahi. Huenda sio katika muda ambao utakuwa umetarajia wewe, lakini katika muda mrefu biidhnillahi jalla waala unaweza ukajipanga na ukatafuta kitu kinaitwa fundi de marage. Fundi de marage ya kuja kuanzia maisha nyumbani inawezekana insha Allah.
Naam, tumepata kusikia mengi kuhusiana na safari ambazo Shekhe umezipata na umepata kuzifanya, na tumejua mengi, na usia ambao tumeusikia kwa kweli unatosha. Kabla lakini ya kuondoka hapa, neno limoja kwa sisi ambao tuko hapa kwa huyu muda hapa, tumekuja kutembeleeni, neno limoja kwetu na wote ambao wanatufuata hapa.
Kwa kweli natoa tena shukrani za dhati, wala sina cha kuwalipeni isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawalipeni kwa juhudi ambazo mnazozifanya katika nchi hii na katika jamii yetu biidhnillahi jalla waala. Anusra TV, Abdi John TV, Rais TV, Amigo TV, Al-Amnu TV, Shamsuddin TV, Habibullah TV na TV zingine ambazo hazikuhudhuria hapa leo, huenda Bambara TV ambaye haikuhudhuria lakini imetoa udhuru, imeniandikia na ikaandika na ikatoa udhuru, Al-Huda TV. Hizi ni TV ambazo Juhudi zenu ni juhudi kubwa biidhnillahi jalla wa ala. Endeleeni katika haya ambayo mnakayoyafanya na mtarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hatopoteza ujira wa mema ambayo mnakayoyafanya na kuyakadimisha katika jamii. Athari itabaki bini, sisi tutaondoka, lakini athari zenu zitabaki biidhnillahi jalla wa ala. Najihusia nafsi yangu ni kuhusieni kuweza kubaki katika msimamo huyu ambao mko nao kwa kutumikia jamii. Ndani yake najua ni mieleka, wala hamna maendeleo makubwa sana, wala hamna chochote ambacho eti mnapata kikubwa, lakini mkiwa mna yakini na itikadi ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawabeba na atawabeba na atazidi kuwabeba biidhnillahi jalla wa ala, ni sisi tu tuweze kuwapa nguvu na kuweza kuthamanisha kazi ambazo mnazozifanya biidhnillahi jalla wa ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na nyinyi. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.